Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama ndugu mtazamaji. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika haya magazeti yako yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha katika ule unyambuzi wa vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Huko ligi kuu Simba yaweza kuendelea kundindima, ambapo ni Simba vs Ruvu Shooting ambayo game itapigwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022 pale kwa Mkapa. Hapo ni Sako aigawa Simba kisa Waarabu mabosi wa hofia ya kina Chama, Pablo asikilizia kambi ya Noga. Okay, na bila kusahau Mbeya City nayo yatisha yaitishia timu ya Mtibwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Bila kusahau katika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Geita Gold vs Kagera ambayo game itapigwa saa 8 kamili mchana katika viwanja vya Nyankungu kule Geita. Na katika big match leo Jumamosi ni Liverpool versus Tottenham ambayo game itapigwa saa 3 kamili dakika 45. Hiyo ni big match ya Liverpool versus Tottenham. Bila kusahau Dar es Salaam Yanga African wanasema wakitua tu Yanga mmekwisha, Nabi afunguka kila kitu, mastaa wa zamani watia neno. Bila kusahau Yanga vs Tanzania Prison siku ya Jumatatu Mei tarehe 9 ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Okay, naam. Tuachane hilo gazeti la Mwana Spoti mezani na kuta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba Zitto asema natamani kuwa rais, CCM inang'oka Ikulu. Okay, na huku nako mahakama kuu ikimwachia huru Sabaya na wenzake, hukumu ya vilio na vicheko ni katika kesi iliyofungwa miaka 30 jela. Ndugu wa maisha shangwe, mkewe Jessica afunguka, Msangi amshangaa jaji asema anamwachia Mungu, amepanga kutetea na mawakili wa Jamhuri. Okay, na huku nako ujenzi bandari mpya Bagamoyo warudi mezani, bila kusahau Joho na Karua vitani nafasi ya naibu rais. Okay, naam. Hapa Wamachinga ndo gazeti ambalo ninalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Wamachinga wasema hali ya biashara imezidi kuwa ngumu kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Huku nako Kassim Majaliwa asema rekebisheni mifumo ya manunuzi serikalini. Huyo ni Kassim Majaliwa asema warekebishe mifumo ya manunuzi serikalini. Naam. Hapa anasema kwamba Sabaya na wenzake wawili wako huru. Hiyo ni mahakama kuu imemwachia huru Sabaya na wenzake wawili baada ya kubaini mapungufu katika mwendo mzima wa kesi pamoja na kutofuatilia kwa mashahidi. Okay, naam. Wamachinga nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa nalo linatujuza kwamba Yanga kumleta Aziz Ki, Yakubu kumleta Aziz Ki Yanga Sports Club. Okay, huko nako Simba waanza mpango kumrudisha Shiza Kichuya nyumbani. Au ni Simba Sports Club yaanza mpango kumrudisha Shiza Kichuya nyumbani. Huko nako Inonga ashinda tuzo mchezaji bora mashariki mashabiki wa Simba. Okay, naam, huko nako Mourinho aweka rekodi atinga fainali tatu kubwa kule Ulaya. Naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo gazeti nalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo ya Jumamosi linaanza kwa kutujuza kwamba Ole Sabaya apangua miaka 30 asubiri uhujumu. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Huku nako wawili wanaswa na vipande 14 vya meno ya tembo. Ni wapi? Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo bado inatujuza.
Kwamba serikali ya charuka upandaji bei holela. Hiyo ni serikali ya charuka kuhusu upandaji bei holela. Huku nako mazungumzo ujenzi bandari ya Bagamoyo kufufuliwa. Hiyo ni wizara imefufua majadiliano na uwekezaji wa mradi wa kampuni ya China ili kuweza ambayo awali ilikuwa inaitwa mfumo wa uwekezaji wa serikali ya Oman State General Reserve Fund SGRF. Hivyo mazungumzo ujenzi bandari ya Bagamoyo kufufuliwa. Okay, na viwanda vipya 500 vikubwa navyo kujengwa hapa nchini. Okay, na habari leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo inatujuza kwamba Gigy Money adai ameolewa tayari. Okay, na Pablo naye aisuka upya Simba Sports Club, bila kusahau Tanzania Prison yaipigia hesabu Dar es Salaam Yanga African. Nao sita viwanjani ligi kuu bara leo. Okay, na Nipashe Mwanga wa Jamii ndiyo gazeti ambalo linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele zinakujuza kwamba baba mwenye nyumba mbaloni kwa tuhuma za kumnajisi mtoto. Ni wapi? Stefano pia utaipata katika kurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Naam, hapa nasema sababu saba ya kushinda rufani, sababu saba ya kushinda rufani ni ipi? Utaipata hiyo sababu katika ukurasa wa pili. Katika yaliyomo yamo, achiwa huru baada ya mtoto kudai hakubakwa. Okay, naam, huku nako mchakato wa EGAT 2021 wa Eva Samia mgeni rasmi, nao LATRA ya ruhusu nauli mpya zitumike rasmi. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako serikali yafufua majadiliano ujenzi bandari ya Bagamoyo. Okay, naam. Nipashe tugeuza nyuma hapo upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Simba Sports Club ya waamsha mashabiki 2021 2022. Huko nako mama akataa Mbappe kusaini mkataba kule PSG. Okay, naam. Hapa katika habari picha tunamwona huyu ni beki wa kimataifa wa Simba Enoch Inonga akiwa ameshikilia tuzo na zawadi ya hundi shilingi milioni 2 alizokabidhiwa baada ya kuibuka mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa mashabiki wa Aprili. Tuzo hiyo imetolewa na kampuni ya Emirate ACP. Okay, na Nabi naye amwaga sumu Dar es Salaam Yanga African, awataka wachezaji kutobweteka katika dakika za majeruhi. Okay, na habari leo, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Abasi akata mzizi wa fitina ulio umiliki wa Royal Tour, asema kazi yoyote ya sanaa ina hakiki miliki zaidi ya moja, asema Tanzania ina haki ya kuitangaza hapa nchi na nje. Okay, hapa nchini na nje pia ina haki ya kuitia katika maonyesho yoyote ya kitaifa ndani na nje ya nchi. Kuanzia kesho vituo vyote vya televisheni vitapewa haki ya kuirusha bure. Okay, Dr. Abasi akata mzizi wa fitina umiliki wa Royal Tour. Okay, kuna kwa Kassim Majaliwa aagiza matumizi ya TANEPSC taasisi serikalini. Hukunako Kafulila afufua AMOCO 335 atimua maofisa watano. Okay, Jamvi la Habari tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Jay Melody awachana wasanii madalali. Okay, kunako Rais Samia kupokea kombe la dunia Mei tarehe 31. Okay, hao ni FIFA. Naam. Wanayanga nayo wasema vuteni subira, ubingwa bado. Okay, naam. Jumamosi ya leo mezani na kuta gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba ametokaje mahakama ya mwachia huru Ole Sabaya na wenzake, mama yake mzazi awashusha awananga wanahabari aliyowaliza kuwatesa wabaki na maswali mazito ya moyoni.
Okay, na Mshaka naye aingia anga za Tundu Lissu, adai apendi maridhiano ya kisiasa, mtaka awe na nidhamu kwa Rais Samia. Okay, na ACT nao polisi iachane na siasa, au ni ACT Wazalendo wasema polisi waachane na siasa. Raia mwema muungwana ni kitendo, ni geuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatuchuza kwamba Liverpool kutwaa ubingwa wa Ulaya, habari ya kuto kwa hiyo sintofahamu. Okay, huku nako Karim Benzema ni kutwaa tuzo ya Ballon d'Or mwaka huu. Okay, na Simba Yanga zapewa siri ya kafu. Na Kylian Mbappe naye akaribia kuongeza mkataba PSG. Naye Abramovich akanusha kulipwa madeni na timu ya Chelsea. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliokucha siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe ni 7 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara, basi nakuletea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.